True. Isingeisha.
Chanzo cha yote ni nini?
Na Miss Joey.
Sema Joh Makini wa kuanzia nadhani kama sio Kataa Leta Don't Bother kurudi nyuma.
Wewe unacheka.
Alikuwa Joh Makini noma sana.
Mimi nilichokuwa nataka nikurahisishie unyoke. Kwa mimi Joh Makini huyu.
Huyu Big time.
wa Don't Bother. Atarudi.
Yo kipindi hicho alikuwa noma kwa sababu unajua ukiacha Don't Bother unaangalia kama yale manini yale Asimi International
John msikivu.
Si ndio?
Joe huyo Joe. Bana kia kweli kweli yule alikuwa ni dhahabu.
Huku kwenye passion vipi?
Kwenye passion.
Huku ni nini?
Huku ni so mbaya.
Kazi, kazi, kazi.
So mbaya. Sema pale unajua kwenye ile kijana wangu Lunya ameiwamba sana ile ngoma. Pia asifiwe.
Kwenye passion, eh?
Ameiwamba sana ile ngoma. Yaani kama ukimtoa Lunya,
Kaleta ujenzi mule. Kaleta ujenzi,
kuna vyenye imesound.
Huku ni kazi, huku ni kazi. Lakini huku Azam TV ni kimewaka cha juu zaidi, soko ni moko.
Si ndivyo?
Iko hivi, kupitia kampeni ya Kimewaka soko ni moko cha juu zaidi, huku tunawapa wateja wetu unafuu mkubwa wa vifurushi vya Azam TV pamoja na urahisi wa malipo kupitia Azam Pesa, njia salama, rahisi na yenye uhakika kwenye malipo. Unapata zako burudani mbalimbali za Azam TV kama vile michezo, tamthilia kali, habari na katuni za watoto na vingine vingi tu kupitia Azam TV. Ukilipia 28,000 unapandishwa cha juu cha shilingi 35,000, lipia kupitia Azam Pesa. Hii ndio maana tunasema kimewaka soko ni moko cha juu zaidi. Wahi sasa hivi ujipatie ofa hii, na kama huna kisimbuzi hakikisha unakipata mapema na uendelee kufurahia burudani za kutoka Azam TV.
Ndivyo.
Yes, sir.
Bana, Azam TV burudani kwa wote washikaji zangu. Kama una kisimbuzi saa hii time yako inakuruhusu kabisa kumiliki kisimbuzi kabla ya AFCON mwakani. Hatujawasha moto. AFCON pia inaendelea. Simba mmeona uzi wao ulivyonyoka. Yanga nao ndio hivyo nchecheme nchecheme kwenye usajili nini. Unajua ligi inarudi. So inabidi uhakikishe ya kwamba ushamiliki kisimbuzi chako chapkwa, ushalipia kifurushi chako, ushuhudie burudani kabambe kutoka Azam TV washikaji zangu.
Ligi inarudi.
Time ya off end hii hapa. Na mastori kibao.
Yes.
Binti wa taifa tunamzungumzia mtoto asiye na jina wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hivi ni mtoto wa Zuchu na Diamond au Diamond na Zuchu?
Vyovyote. Diamond na Zuchu, Zuchu na Diamond, kwa sababu wote ndo mtoto wao.
Kipi kinaanza?
Au kwa Huwa kinaanza baba.
Kwa ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zuchu.
Na Zuchu. Mara nyingi.
Aha. Ambaye hana jina hadi saa hii.
Sema Isma alijiongeza sana kumuita jina la bibi yake Sanura.
Sanura.
Ni kama alijiongeza. Ila ni kawaida.
Ukute ndo hilo hilo.
Hawajasema bado.
Au ukute ndo hilo, lakini kibiashara tu imebidi liweke pembeni nini.
Tusubiri kwanza litambulishwe. Sasa mimi ni naye ankali. Hivi yule ni ba mkubwa. Momo ni ba mkubwa, ba mdogo?
Ba mkubwa.
Ba mkubwa yule baba.
Ba mkubwa, Yule ni baba yule. Baba ana maneno baba yule.
Si ndio?
Kwenye ile event ya gender reveal. Aliweka aliyewa fresh clear. Na ushauri akatoa hapo hapo.
By the way, mimi nilicheka sana ile siku.
Hatari na nusu.
Yaani kwa sababu nilikuwa namuona nasema brother ana struggle kujielezea.
Ulicheka. Sasa mara baada ya ile tukio la brother kustruggle kujielezea kwa hali ya hewa sawa, kuna memes zimetengenezwa kibao. Memes nyingi sana zinasema kwamba hakikisha kwenye familia yako asikosekane mtu kama Momo. Like kwenye familia yako kuwepo na mtu kama yule.
Ndio.
Sasa nikasema isiwe tabu wa mkubwa, hii imekufikia na unaipokeaje? Like Tanzania tumeamua kwenye familia zetu usikosekane mtu kama wewe. Momo huyo hapa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, toka zamani nilipotoka kabla sijakuwa kidogo atilisi na kaju maarufu, nilikuwa na bahati ya watu kunisikiliza ninachokisema, na unajua unaweza ukasikilizwa lakini wasipende, ila uzuri walikuwa wanapenda pia na ninachokisema. Kwa hiyo nilikuwa mtu anaweza akawa na shida, tatizo, masuala ya mpira, masuala ya maisha, basi waweza kaunta wakarabishana, wakaamini tukimpigia simu mtu fulani au akiwepo mtu fulani akizungumza, basi huwa wanashika ninachozungumza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kama mwenyewe sema ni kama si kwa ujanja wangu, sababu sina elimu kubwa, ila mara nyingi huwa mimi ninapofanya ibada, kila ninapomaliza swala zangu, huwa dua yangu kubwa naiomba Rabbi zidna ilman warzuqni fahman, Mwenyezi Mungu anizidishie elimu na aniruzuku ufahamu. Kwa hiyo yote unayoona sio kwa sababu ya elimu, ufahamu tu. Allah ameturuzuku ufahamu, kuyajua mambo, kuyafahamu mambo.
Ifike wakati sasa pia na Ricardo inabidi ile Momo aachane nayo.
Kwa nini?
Hai sound unyama. At that time wakati anajiita hivyo ilikuwa ina sound unyama. Kwa sasa hivi
Ricardo Momo.
Dunia imebadilika.
Tubaki na Ricardo tu.
Momo ile piga kushoto kidogo.
Kwa maana gani? Mbona naona kama mzee shamvai. Yule anazeeka nayo Ricardo Momo.
Ai, abaki na Ricardo. Ricardo Momo. Ila Momo,
Afanye fanyaje? Au akutafute?
Momo afanye namna tu.
Yaani ni sawa sawa na miaka 10 ijayo.
Kwa sababu ile Momo unajua sasa hivi kuna kina Fei Momo, sijui nani nani Momo, yani
Tuseme sasa hivi Richi Msafi kashata, tutoe Msafi tuache Richi.
Momo zimekuwa nyingi.
Momo zimekuwa nyingi.
Sema ndo nasema kwa mfano hata wewe miaka 10 ijayo tutoe Richi Msafi, tuatoe Msafi tuache Richi.
Hasa ni Msafi, unajua hiyo ni kifurushi fulani unlimited.
Sawa, na kuna nani Msafi, Q-boy Msafi.
Kwa sababu mimi always Msafi. Mimi unajua Rich Msafi, hasa Mkiuboy nani Msafi? Msafi ni mmoja tu. Q-boy naye Msafi.
Sasa kwani Momo au Momo wengine Momo gani? Momo ni mzee wa kujielezea, mzee wa kujidadavua mkubwa.
Umemtaja wewe.
Hasa jina la Momo
Yaani Momo unaona kama nimekaaje kaaje.
kwa sasa hivi limekaa kidem. Wanatumia madem sana. Wewe angalia, ingia tu Insta tu andika Momo.
Momo Monica.
Wapo hivi.
Da.
Kina Monica wanajiita Momo.
Ni kama jina lake wameliingilia, wamelishambulia. Unajua kadri muda unavyozidi kwenda kuna vitu vinabadilika.
Mpaka Mona Lisa ni Momo.
Siku hizi maisha yamechange kiasi kwamba sasa hivi DJ Sama ukienda zako kwa Mangi kununua mafuta ya nazi, watu hawakuelewi yani. Unanunua ya nini?
Si unapaka kwenye nywele kichwa.
Ni kweli, lakini jamii inakuchukuliaje? Ninashindwa kuelewa.
Still tuko
Kwa hiyo mkubwa atoe Momo.
basi tunaanza sisi bado tuko na Ricardo.
Ibaki tu Ricardo.
Momo tumetoa, bado tuko na Ricardo.
Hapo tuko sawa. Hapo tuko sawa.
Ukimwangalia binti Diamond na Zuchu, mtoto wao huyu mpya, brand new baby in town, unaona kama ni mtoto fulani hivi ataenda kuwa na ushawishi mkubwa sana Tanzania. Unajua zile, kwa sababu ni mtoto ambaye anazungumziwa sana sasa hivi.
Si ndio?
Natamani nipate views za Ricardo kwa upande wake. Anaona hiyo kwamba mtoto anakuwa mtoto wa taifa, yani mtoto fulani mwenye ushawishi mkubwa sana Tanzania, ama anaonaje?
Cha kwanza hii inaonyesha namna gani. Unajua ukiangalia Diamond Platnumz ni msanii namba 1 East Africa. Zuchu kadhalika ni msanii namba 1 kwa upande wa wanawake East Africa. Namba zao ni nyingi, inaonyesha ni namna gani hawa watu wanafuatiliwa na watu wengi. Wameungana kutengeneza, yani kumleta kiumbe katika ulimwengu huu. Kwa hiyo lazima iwe story kubwa, kwa sababu ni watu wazito katika nchi. Kwa watu wazito wanapoungana lazima story kubwa. Kwa hiyo si jambo la ajabu. Tulilijua kwamba hilo jambo litakuwa hivi. Shaba mzuri, kwa sababu toka hata ukiangalia kabla ya mtoto mahusiano yao tu unaona kwamba ilikuwa ni namna gani, ni story namna gani. Wakipatana story, wakikoseana story, kile anachokifanya kilikuwa ni story. Kwa hiyo hata ili pia si jambo dogo, kwa sababu ni jambo kubwa la kuleta kiumbe. Shaba mzuri. Kwa hiyo namjua mtu akileta kiumbe, watu wa kawaida tu akileta kiumbe huaga mabadiliko ni makubwa kwa mtaani kwao, pongezi zinakuwa nyingi kwa mtaani na familia. Sasa itakuwa master wameunganika na kuleta kiumbe.
Si ndivyo?
Itakuwa hao mastaa wa kuunganika na kuleta kiumbe.
Imekuwa noma sana.
Upate.
Nimependa kinachoendelea by the way. Napenda love ambao wako nao. Ni sikutegemea kumuona Rayvanny kwa sababu ya mushkili ambazo zilitokea katikati hapa.
Yeah, of course.
Yes.
Lakini nimependa Rayvanny kaenda hospitali kumuona mtoto, kupeleka zawadi pia. Nimeona Mheshimiwa Aweso pia naye kaenda pale. Nimeona watu kadhaa pia wameenda, kina Poz Kopozo, Midimpos.
Leo nimemwona rais, mke wa rais.
Nategemea pia kumuona mtu kama Lava Lava, nategemea kumuona pia. Mtu kama Mbosso nategemea kumuona pia pale akienda hospitali kwa sababu wameishi kwa muda mrefu, wameishi vizuri, which is nadhani inaweza kaa iko plot.
Hivi yeye bado. Sure.
Nimesema hivyo kwa sababu gani? Nilimsikia Diamond akimwambia Rayvanny kwamba huyu Rayvanny anakuwa busy sana. Kwa hiyo yeye ndio alimcheki jioni. Yaani Diamond alimpigia Rayvanny jioni kumwambia kwamba bwana fanya unavyofanya bwana, hakikisha unakuja bwana, unakuja kumuona hospitali hapa.
Uje umuone mtoto.
Sijui unaelewa kwamba jamaa inaweza kawa pia ana feel proud kuona kwamba kuna vijana wake kadhaa wanaenda kumtembelea pale.
Yeah. Yeah.
Sure.
Unajua vile, na anawahitaji kwa sababu familia bwana ina vitu vingi sana.
Yeah. Yeah, kabisa, kabisa.
Ehe, maskini na wanaye, tajiri na mali zake.
Kwa nini hujamtaja Harmonize?
Of course.
I thought ungemtaja na Harmonize.
Konde Boy yuko South Africa.
Konde yuko South Africa.
Yuko South Africa yeye.
Akirudi.
Naye akirudi pia sasa haitakuwa hospitali tena.
Aende.
Itabidi
Itabidi aende kwao sasa.
Watakuwa shatoka.
Konde itabidi aende tu. Konde naye itabidi afike hata home Kiumbwe kumsalimia, kumuona mwanae, kijana wake.
Hapo ndo kipengele kilipo sasa. Hapo ndo kipengele kilipo hapo. Hapo ndo kipengele kilipo.
Rich
Kwa nini?
Kwa sababu ni rahisi sana kwenda hospitali wewe kwenda kwenye nyumba ya mtu.
Mavoko.
Unajua mtu ambaye kidogo hamuelewani kumtimbia maskani kwake ujue. Hadi hapo mechi inaanza 2-0 ujue. Ye, wewe ndo uko away.
Mbona Mavoko hamjamtaja? Rich Mavoko.
Mavoko najua Mavoko
Mavoko hawezi kwenda hata kwa dawa.
Hawezi kwenda?
Hata kwa dawa.
pia Mavoko huwezi ukasema eti ni mtu ambaye ana ule UWCB kama Rayvanny, kama Mbosso, kama Lavalava, kama Harmonize.
Au Harmonize.
Mimi niwe tu mkweli, simuoni kama ana ile mizizi ya WCB kama hao watu wengine. Ndio maana sikumfikiria kumtaja kwa haraka. Kama itampendezea kwenda ni sawa.
Si ndivyo?
Yani ikimpendezea kwenda
Ikimpendezea.
Hawezi kwenda Mavoko.
Mavoko ni sawa, sio mbaya.
Hawezi kwenda. Hawezi kwenda.
Kwa nini hawezi kwenda? Kwa sababu ni sehemu watu wanafika.
Hawezi kwenda Mavoko. Kwa situation ilivyo.
Jamani, ameenda mpaka mke wa rais wa Zanzibar kaenda.
Hasa mke wa rais wa Zanzibar unamfananisha na Mavoko?
Sasa kama bi mkubwa kaenda mama yetu, yeye nani?
Yaani unaweza ukahisi ye nani? Yaani nimesema hivyo kwa sababu gani? Mtu katoka Zanzibar.
Mavoko hawezi kwenda kwa sababu sehemu kama hizo kuna levels za matatizo.
Matatizo yana level.
Kuna levels ya matatizo.
Na kuna malaika wa Mungu kaja duniani.
Hasa matatizo ya WCB na Rich Mavoko ni mazito kuliko matatizo ya watu wengine wote.
Na
Naomba niishie hapa, tuende break kwanza.
Watu basi watumie kama njia ya kuyamaliza, malaika wa Mungu wawapatanishe.
Asante.
Labda wampeleke Mavoko wa AI.